الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. والحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من أعطاه ولا تضره معصية من عصاه. والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر ولا يقصره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. نحمده حمد الشاكرين، حمد اللاجئين، حمدا يليق بذاته العلية. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أحبتي في الله، الحمد لله الذي مد أعمارنا حتى بلغنا رمضان. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tumeweza kuifikia mwezi wa Ramadhani. Wallahi, Ramadhani ni neema miongoni mwa neema katika maisha yako wewe na mimi, ndugu zangu. Sisi kupewa fursa hii si kwa sababu sisi ni wazuri sana ama sisi ni wacha Mungu sana, na wale ambao walinyimwa hii fursa mwaka huu si kwa sababu wao ni wajinga ama ni kwa sababu hawana akili. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye amenijalia mimi na wewe kuweza kuifika hii mwezi iliyojaa kheri nyingi ndani yake, kheri zingine ambazo zinaonekana kwa macho na nyingine hatuzioni, na kuna kheri zingine za Ramadhani Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye anaijua nini ambaye amemwandalia huyu anayefunga mwezi wa Ramadhani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi Mwenyezi Mungu na mimi ndo ambaye nitakayelipia. Maana yake malipo ya saumu yako, malipo ya Ramadhani yako, muumba wako ambaye amekuumba wewe na mimi ndugu yangu, ambaye anaitupatia hewa ya oxygen bure, amekufichia hii, itakuwa ni malipo aina gani huyu ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi. Na hii Ramadhani ndugu zangu imebeba mambo ndani yake ambayo hatuna nafasi ya kuelezea kila kitu. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha mwezi wa Ramadhani ili mimi na wewe tufikie daraja ya juu katika daraja zote za ibada. Unajua daraja ya juu kuliko ibada zote ndugu zangu ni daraja gani hiyo? Ni daraja ya al-ihsan. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona, na ikiwa humuoni basi pata kujua anakuona. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na leo sisi sote tulokaa hapa katika mwezi huu wa Ramadhani tumefikia hiyo daraja, ndugu zangu, kwa matendo yetu, kwa ibada zetu, kwa tabia zetu. Leo tunafanya ibada bila mtu yoyote kutushikia bakora, na tumeziacha zile machafu yote sisi wenyewe, na Mungu anatuona sisi hatumuoni. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuambia kwamba uyaache haya ukayaacha. Ni wewe mwenyewe ndio ambao umeamua, wewe mwenyewe ndio ambao umeamua. Ndio unaona ndugu zangu, leo asije Muislamu akasingizia majaliwa kwamba bwana, mimi maisha ambayo niko ndani yake ndivyo nilivyojaliwa mimi. Unamkuta mtu mwaka nzima haswali, kuna madhambi fulani fulani ambayo anayafanya, anatembea bila hijab, anakula haramu, alafu akiulizwa anasema ndivyo nilivyojaliwa, nitafanya nini bwana? Mbona hukujaliwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani? Ndugu yangu, wewe mwenyewe kwa khiari yako umeamua kuyafanya haya ambayo unayafanya leo, na kwa khiari yako umeamua kuyaacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Kwa hivyo usije ukamsingizia mtu kwa maisha yako namna ilivyo, na hii inaonesha wazi ndugu zangu, kumbe wewe na mimi ndo waamuzi wa matendo yetu hapa duniani. Wewe ndo ambao utaamua Mungu akuweke wapi, kama ulivyoamua leo ndani ya mwezi wa Ramadhani ukayaacha yale haramu yote ambayo ulikuwa unayafanya na ukayakumbatia yale mema yote ambayo unayafanya, basi kumbe uamuzi umo kwako wewe ndugu yangu, wewe ndo ambao unaamua. Ndio ile aya ndani ya Qur'ani ambayo Waislamu wengi wanaitafsiri kimakosa, na hii ni maswali ambayo tumeipata kwa Waislamu wengi, hasatan tumekwenda katika vyuo vikuu, katika mashule haya, Waislamu wengi wanakuja na mawazo ndani ya hii dini. Maswali mengi ambayo inaikuja, wanasema ikiwa Mungu ameshaamua nani ambaye atakayekwenda peponi na nani ambaye atakayekwenda motoni, kuna haja gani tena ya kufanya matendo mema haya? Hii ndio maswali ambayo inagonga akili za waja leo, kwa wale ambaye imani yao ni dhaifu, wale ambaye imani yao ni dhaifu. Sasa tunakujibu ndugu yangu, wewe kwanza umejuaje wewe ni mtu wa motoni ama mtu wa peponi? Ulikuwepo wewe wakati Mungu anaamua? Wewe ulikuwepo? Hakuna ambaye anayejua hiyo. Yako wewe ni kufanya yale mema ambaye Mungu amekuamrisha uyafanye na uyaache yale maovu ambaye Mungu amekukataza kuyafanya. Bas wewe umesalimika fi dunya wal akhirah. Wewe umesalimika kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuonesha njia, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Huyu binadamu tumeshamuonesha njia, njia ndo hii, naye ni Uislamu, njia ndo hii, naye ni Qur'an na Sunna. Sasa wewe ifate hiyo, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifate njia zingine ikawapotosha nini kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo alikuwa ameikusudia. Ndio leo Waislamu wengi wanaitafsiri aya kimakosa. Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha yahdi man yasha, na katika aya nyingine wayudhillu man yasha, wanatafsiri wengi wetu hapa kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye na anampoteza amtakaye. Pamoja na kwamba ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo, anaweza kukuongoza wewe akanipoteza mimi, ama akaniongoza mimi akakupoteza wewe. Uwezo anaye Mungu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mungu ana uwezo. Lakini wanasema wanazuoni, lau Mwenyezi Mungu atafanya hivyo, akuongoze wewe anipoteze mimi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amelalia upande mmoja. Na katika sifa zake na majina yake Mwenyezi Mungu ni adil, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hadhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hawezi kumdhulumu mja wake. Sasa ikiwa atakuongoza wewe amekupendelea, na ikiwa atanipoteza mimi amenionea. Sasa tafsiri ya hii aya, inna Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza anayetaka uongofu. Wewe unataka uongofu, Muoneshe Mungu, bwana, imefika wakati sasa hivi mimi nataka nirudi kwako wewe. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajitahidi kuja upande wetu kufata maamrisho yetu, tutawaonesha njia ya kutokea mpaka mwisho watafika mahali Mwenyezi Mungu anataka uwe. Wayudhillu man yasha, na Mwenyezi Mungu anampoteza anayetaka upotovu. Wewe mwenyewe ndio utaamua. Mungu ameshakuonesha njia ni mbaya, ukaamua wewe mwenyewe kuyakumbatia yale machafu. Usije ukamlaumu mtu, ndugu zangu, wewe ndio ambao umeamua hivyo. Na ndio unaona ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani kumkumbusha Muislamu, na kila mwaka anaileta kwamba ile maisha ambayo mimi na wewe tunaishi ndani ya Ramadhani ndio maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Leo muangalie Muislamu katika mwezi wa Ramadhani anapigiwa mfano huyu, mashallah, kila mahali alipo, mtaani, mjini, watu wote wanamsifu, muangalieni fulani, mashallah, anaswali swala tano msikitini, anasoma Qur'an, anaamka kwenye kiamu leili ya tarawih, ameacha tabia mbaya, ameacha uraibu ambao alikuwa akitumia. Basi hivi ndio Muislamu anafaa kuwa katika maisha yake yote. Ndio akasema mmoja katika salafu na saleh, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe ni Ramadhan. Semeni amin Waislamu. Isiwe wewe leo unaswali kwa sababu eti ni Ramadhan, isiwe wewe leo umeacha haramu kwa sababu eti ni Ramadhan, isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan, isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea ndugu yangu. Sisi hatuyafanyi haya ndani ya Ramadhani, wala hatuyaachi yale ambayo tumeyaacha kwa sababu eti ni Ramadhani, bali tunayazidisha yale mema ambayo ilikuwa tunayafanya hata kabla Ramadhani haijafika. Kama ni kuswali, ilikuwa tunaswali hata kabla Ramadhani. Kama ni kufunga saumu za sunna, hii ni saumu ya faradhi, ilikuwa tunafunga kabla ya Ramadhani. Kama ni kusoma Qur'an, kama ni kuamka usiku wa manane, kama ni kutoa sadaka, kama ni kuwatendea wema wazazi wawili, na kama ni kuacha mabaya, ilikuwa tumeacha hata kabla Ramadhani haijafika. Ndugu zangu, katika Ramadhani tunayazidisha kwa sababu fadhila yake na thawabu yake na kheri yake ni nyingi. Walakin maa al-asaf ash-shadid asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, sisi wengi wetu hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa ndugu zangu. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu yuko hai daima, wala hana mwisho, wala hana mwisho ndugu zangu. Kwa hivyo wewe ambao unaiabudu Ramadhani, unayafanya haya kwa sababu ni Ramadhani, umeacha yale ambayo umeyaacha kwa sababu ni Ramadhani, pata kujua ndugu yangu unakosea. Hii ni makumbusho tu kwamba hii ndio maisha ambayo tunafaa kuishi maisha yetu yote. Wallahi ni sikitiko kubwa. Juzi Ramadhani ikianza siku ya Jumatano wakati wa alfajiri tumekwenda msikitini. Ile umma ya watu waliokuwepo msikitini ndugu zangu, na ni misikiti zote, msikiti umekosa nafasi. Katika msikiti ambaye ninaiswalia mimi kuna tabaka mbili, ya chini na ya juu. Msikiti juu imejaa, chini imejaa na nje imejaa, ambapo katika miezi mingine ilikuwa sio hivyo. Ile msikiti sehemu ya kawaida tu yenyewe ilikuwa haijai. Hao watu wote walikuwa wapi miezi yote hii ndugu zangu? Ina maana matari kuswala katikati yetu ndugu zangu ni wengi, na kuna kazi ya kufanywa hapa ndugu zangu. Dawa itakana iendelee, watu wafanyiwe dawa, wasivunjwe moyo zao. Hakuna haki ya mtu kumhukumu mtu hapa ndugu zangu, wala wewe usianze kumkejeli mtu kwa sababu umemuona msikitini katika mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu hapa wana tabia za ajabu ajabu. Anamuona Muislamu ameingia msikitini, anamwambia wewe umepotea njia au vipi jamani? Hawa ndo watu wa mwezi mmoja hawa. Hao ndo watu wa wiki hawa. Wewe ni nani wewe ndugu zangu hata uanze kuwaingilia watu? Hii msikiti si nyumba yako bwana.
Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wewe yako ni kuwafanyia dawa hawa watu na uwape moyo, usiwavunje moyo, na uendelee kuwaombea dua, kwani hujui dua yako hii itamtoa nani katika shimo gani. Lakini wallahi inaonyesha kuna kazi ya kufanywa, na hii si mambo ya sala peke yake. Hata maovu mengine leo watu wameacha, mpaka baadhi ya mishirika. Leo kuna ndugu yangu mmoja anafanya benki, alikuwa akifanya benki, anasema ikifika mwezi wa Ramadhani mabenki haya yanalalamika kwamba biashara ya riba imeanguka, kwa sababu watu ambao wanachukua riba wengi wao ni Waislamu. Watu wamefitinika ndugu zangu. Ikiwa wewe leo umeanza kuacha riba kwa sababu ni Ramadhan, wewe mwenyewe unajua kumbe hii kitu ni makosa katika maisha yangu, na wewe unaendelea tu, unatangaza vita na Mola wako, alafu unatarajia kheri. Leo takwimu inaonyesha makampuni ya kamari yamepoteza wateja katika mwezi wa Ramadhani. Pesa za laana hizi ndugu zangu unaingiza kwenye maisha yako. Ni nini ambaye ilikuzuia wewe kuacha haya? Ni al-ihsan. Umefika daraja ya juu kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, ilhali ya kuwa yeye anakuona na wewe umuoni, na ilhali ya kuwa wewe unamwabudu kana kwamba unamuona. Al-ihsan. Kwa hivyo leo ndugu zangu, wale ambaye leo wanafanya baadhi ya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan, tubadilishe nia yetu kuanzia sasa ndugu zangu, kwa sababu sisi wengine wetu hapa huenda hii Ramadhani ndio itakuwa Ramadhani yetu ya mwisho. Siku ya Jumatano juzi, wakati mwezi ilipotangazwa, katika mtaa wetu kuna mtoto wa kike ana umri wa miaka 22, ameugua maradhi ya homa tu, homa. Amepelekwa katika duka la dawa, akanuliwa dawa, akapewa dawa nyingine ya usingizi, akapanda juu ya kitanda kulala. Imetangazwa mwezi na yeye naye anafariki, anaondoka duniani. Hakuna ambaye anayejua nafasi kama hii tutaipata tena ama hatuwezi kuipata ndugu zangu. Na ikiwa tutaipata nafasi hii, hii hali ambayo tuko ndani yake ndio tutakuwa naye mwaka ujao. Wengine wetu hapa umri umeshachapa, wengine maradhi itakuja kuwafika, hakuna anayejua ndugu zangu. Na wewe ukiwa huyajui hayo, tembelea mahospitali hapa, nenda Kenyatta Hospital ukaangalia namna gani watu wanavyohangaika na afya zao. Hii afya ambayo mimi na wewe leo tunaichezea, kuna watu leo wako tayari kuinunua kwa pesa, lakini hawezi kupata. Wako tayari kuinunua kwa pesa. Kwa hivyo tuitumie hii nafasi yetu kana kwamba ni nafasi ya mwisho, huenda isirudi katika maisha yako na yangu ndugu zangu. Ndio Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana anataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal almaut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل، يا غافلا أين العمل، المال غرك والأمل، أجدادنا كل رحل، هلا تذكرت الأجل، هلا تذكرت الأجل. يا غافلا أين الهمم، يا غافلا أين الهمم، اعكف لربك لا تنم، أين الخلائق والأمم، لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Sayyidina Ali anasema ya man bidunyahu inshaghal, ewe yule ambao unaishughulikia hii dunia kupita kiasi, Almalu gharraka wal amal wa gharraka tulul amal, ukahadaika, ukadanganyika, ukaghurika kwamba wewe bado una maisha marefu sana hapa duniani. Kama kuna kudanganyika iliyokuwa mbaya kuliko zote, ndugu zangu, ni mtu kudanganyika kwamba yeye bado ana maisha marefu. Basi pata kujua almautu yati baghtatan, mauti inakuja ghafla, na hakuna mauti iliyokuwa mbaya kama mauti ya ghafla. Ndugu zangu, umepata ajali ya ghafla, umepata maradhi siku moja umeondoka. Mauti ya ghafla ni hatari, kwa sababu huenda ikawa imekufika kwa ghafla, bado haumo ndani ya taa, haujatubia madhambi yako, bado umo ndani ya maasi, kuna matendo fulani umeshindwa kuyaacha, haujarudi kwa Mola wako kikamilifu, na malakal maut anakungojea na wewe mwenyewe huna habari. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndio itakwenda kuwa ni sanduku ya matendo yetu yote. Ni kaburi, ndugu yangu. Kumbuka ewe ndugu Muislamu, awwalu laylatin fil qabr, awwala laylatan fil qabr. Kumbuka usiku wa kwanza ndani ya kaburi yako na yangu, ndugu yangu, hali itakuwaje ndugu zangu? Hakuna usiku uliokuwa mzito katika watu waliofariki kama ile usiku wa kwanza. Giza inatanda zaidi, joto inatanda, hakuna upepo, hali inabana. Hali yako na yangu itakuwaje katika usiku wa kwanza ndani ya kaburi, ndugu yangu? Kisha akasema Hasan al-Basri, wa laylatun sabihatuha yaumul qiyama. Chukua tahadhari ndugu yangu, na uingiwe hofu katika moyo wako, usiku ambayo alfajiri yake itakuwa ni kiyama. Sisi wengine hapa tunaishi tu, lakini hatujui Mungu ameshapanga nini katika dunia hii ndugu zangu. Hiyo alfajiri itakuwa katika hali gani? Tutafufuliwa vipi? Wengine ambao watakuwa hai watakuwa katika hali gani? Walqabru sunduqul amal, qabri ndio sanduku ya matendo yetu yote mazuri na mabaya. Ya ghafilan aina al-amal, ewe uloghafilika na dunia hii ukaona hii dunia ndio kila kitu, iko wapi matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe? Muislamu ni matendo mema ndugu yangu. Muislamu sio jina wala sifa wala si utajiri wala kuwa na jaha, la, Uislamu ni matendo. Iko wapi hiyo matendo mema ndugu yangu ambaye Mungu anatarajia kwako wewe, kama leo unavyofanya ndani ya Ramadhani? Katika miezi mingine je, unayafanya haya? Almalu gharraka wal amal, mali imekuhadaa ukaona mimi nina pesa nyingi, mimi alhamdulillah bado nitaendelea kuishi duniani hapa. Ajdaduna kullu rahal, ndugu zangu, wazee wetu, babu zetu wote wameshaondoka duniani. Lao kila mmoja wetu atachukua kitabu na kalamu hapa aanze kuandika majina ya watu ambao anawajua ambao wameshafariki. Kila mmoja wetu atajaza vitabu hapa ndugu zangu. Watu katika familia yako, watu katika jamaa zako, watu katika majirani wanaoishi mtaa mmoja, mji mmoja, nchi moja, wale wote ambao unawajua. Ardhi hii imeshawameza watu ndugu zangu. Baada ya wazee hawa kuondoka na babu zetu kuondoka, halla tadhakkarta al-ajal, imeshawahi kuijia katika akili yako kukumbuka kwamba katika maisha yangu kuna ajali ambayo inakuja, na hii ajali itakuwa si ajali ya kawaida, ni ajali ya mtu kuondoka duniani, na hatujui tutaondoka katika hali gani. Hiyo ndio hatari iliyopo ndugu zangu. Mauti haina siku maalum, mauti haina umri maalum, mauti haina jinsia maalum, mauti haina wakati maalum, mauti haina sehemu maalum.
Mwaka maalum, katika hali maalum. Katika hali yoyote mauti inaweza ikamfika mtu. Ya ghafilan aina alhimam, ewe uloghafilika na dunia hii, iko wapi msukumo ambaye Mola wako anatarajia kwako wewe? Mwenyezi Mungu anataka wewe ujisukume kuelekea upande wake kama leo ulivyojisukuma katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndio maisha ambayo unafaa kuwa nayo. Unajua hizi ibada ndugu zangu, katika maisha ya Muislamu haiwezi kuja kwa bahati nasibu ama ikatokea tokea tu bana, mimi imefika wakati sasa hivi acha nibadilike. Hapana, ni mpaka wewe ujisukume. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, jisukume na uwe na subra ndani yake kama ulivyokuwa na subra leo katika mwezi wa Ramadhani. Swala tano yataka mtu kujisukuma, kusoma Qur'ani yataka mtu kujisukuma, kuamka tahajjud yataka mtu kujisukuma, kufunga saumu za sunna yataka mtu kujisukuma, kuunganisha jamaa yataka msukumo. Ndugu zangu, haya mambo haiwezi kuja yenyewe. Kama leo ulivyojisukuma leo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa nini baada ya Ramadhani usiendelee hivi hivi ndugu yangu? Wewe ambaye leo unangojea Ramadhani ishe urudi mahali ulipokuwa, pata kujua ndugu yangu, unafanya makosa makubwa sana. Ndio unaona hizi ibada zote hizi, tumuombe Mungu sana ndugu zangu katika mwezi wa Ramadhani hii ambaye dua ni mustajaba, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuendelee hivi hivi hata baada ya Ramadhani. Kila mara muombe Mwenyezi Mungu katika usiku wa manane, unaposwali tarawih, unapokuwa katikati ya saumu, dua ya mwenye kufunga katikati ya saumu yake mchana pale, akiinua mkono hivi, dua yake inajibiwa. Muombe Mwenyezi Mungu sana akupe msimamo katika dini hii. Usiyumbe yumbe kwa sababu eti Ramadhani ni mkumbo, watu wanakwenda, wewe pia unaenda tu. Ni nini ambayo leo imekuzuia wewe usisikize mziki katika mwezi wa Ramadhani? Ni nini ambayo imekufanya wewe leo ukaacha zinaa katika mwezi wa Ramadhani? Ni nini ambayo imekufanya wewe leo ukaacha kuwasengenya watu na mdomo mchafu na kupigana na watu na kuzungumza mambo mengine ambayo si sawa mbele ya watu? Nini ambayo imekuzuia hayo? Basi hata baada ya Ramadhani hizi vitu unatakana uyaache. Unajua kuna vitu fulani fulani ndugu zangu, si mpaka mtu apewe aya ya Qur'ani wala hadithi ndo apate kujua kwamba hii ni haramu ama ni halali. Vitu vya haramu kila mmoja wetu hapa anajua hata bila kutajiwa aya wala hadithi. Hata kama utajaribu kuyatetea, hii ni makurutu bwana, ni mubah, lakini kuna kitu ndani ya moyo wako, ndani ya maini yako inakuambia hii kitu ni makosa. Tunayafanya tu lakini ni makosa. Unajua hakuna jambo la hatari kama leo Muislamu kufanya mambo ya haramu alafu anajaribu kuihalalisha. Sasa kama kuna hatari ni hapo. Wewe fanya haramu ukijua kwamba hii kitu ni haramu, na umuombe Mungu, Mwenyezi Mungu, iko siku atanitoa hapa, nitawacha hii kitu na nitarudi, nitakuwa ni Muislamu wa kweli, nitatubia na inshallah Mwenyezi Mungu ataniondoa hapa duniani, Mungu akiwa radhi na mimi. Lakini wewe leo unatumia vitu vya haramu alafu unajaribu kuhalalisha, unajaribu kuwaambia watu kwamba ni makuruhu tu bwana, ni mubah, hakuna mahali imeharamishwa hiyo. Lakini we mwenyewe unajua Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, binadamu anajijua mwenyewe hata kama ataweka nyudhuru. Sasa ndugu zangu, namalizia hotuba yangu hapa na waombeni radhi, tumechelewa kuanza kwa sababu tulikuwa katika jamu ya magari kule, lakini baada ya swala inshallah tutaendelea hapa kiasi cha haja, na kwa yule ambaye ana maswali yake basi itakuwa ni kipindi cha maswali vile vile. Hii Ramadhani kuna vitu vitatu vikubwa ambaye kila mmoja wetu anatakana yazingatie, tupate kujua kwamba katika mwezi wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam. Katika hadithi ambayo ni refu, hatuna nafasi ya kuelezea zote, mwisho wa hadithi Mtume anasema walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika fi kulli layla. Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam, na hii Ni kila usiku wa Ramadhani, kila usiku. Katika riwaya nyingine, kila Waislamu wanapofungua saumu wakati wa magharibi, hapo ndio Mwenyezi Mungu anawawacha mamilioni ya watu kutokana na moto wa Jahannam. Na hii ni kila usiku wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, toka tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho. Na wewe unaposikia Mtume anasema walillahi utaqa itkum minan nar, kwamba Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam, unajua maana yake ndugu yangu? Maana yake ni lau Mwenyezi Mungu atakuacha wewe na moto wa Jahannam katika usiku mojawapo katika usiku wa Ramadhani, basi ndugu yangu hautoingia motoni milele. Wewe ndio umeshatolewa na hauwezi tena kuingia hapo. Na hii ni ishara tosha kwamba kuna wengi wetu hapa tutaingia peponi bila hisabu. Wewe utafunguliwa mlango tu, unaingia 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 mpaka nafasi yako ya mwisho. Kisha ndani ya Ramadhani, ndugu zangu, miongoni mwa jambo ambayo inaipatikana ya pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia rehma katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, hasatan katika usiku wa Lailatul Qadri. Katika usiku wa Lailatul Qadri, Bi Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, idha adraktu Lailatul Qadri madha aqul? Yewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nitakapoipata Lailatul Qadri niseme nini? Ndio Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mwenyezi Mungu, wewe unasamehe na unapenda kusamehe. Mungu anapenda sana kusamehe, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu malengo yake si kutuadhibu sisi. Hata hii moto wa Jahannam ameiumba kwa sababu ya makafiri, si kwa sababu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema uiddat lilkafirin, lakini Waislamu wengi watadona huku na huku, ndugu zangu, na mwisho wake wengi wetu hapa watajikuta katika moto wa Jahannam. Lakini Mungu hakukusudia hiyo. Mungu anapenda sana kutusamehe na ametuchelewesha katika umri, amevuta umri zetu ili mimi na wewe tuombe msamaha turudi kwake yeye. Hii ndio malengo hasa ya kuvutiwa umri, ndugu zangu. Tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Mwenyezi Mungu, wewe unapenda kusamehe, basi nakuomba unisamehe na mimi. Unajua lau Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ni tofauti na mtu anaposema rabbi ighfirli, Allah, Allahumma ighfirli ama astaghfirullah. Wewe unapoomba msamaha, hii ni msamaha, astaghfirullah ni msamaha, na Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni vile vile unaomba msamaha. Hizi zote ni msamaha mbili, lakini ni tofauti malengo yake. Unaposema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe, lau Mungu atakusamehe kwa astaghfirullah atakusamehe, lakini ikifunguliwa faili yako ya madhambi, yale madhambi yote ambayo uliyafanya kwa umri wako wote yanaonekana kwenye faili yako. Tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani, mahali fulani, saa fulani ulifanya amri kadha na kadha na kadha na kadha. Kwenye faili yako bado inaonesha kwa astaghfirullah, Mungu atakusamehe, lakini faili yako bado inaonesha matendo yako mabaya. Lakini lao Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu atakusamehe na ataifuta madhambi yako yote kwenye faili yako. Ile faili yako ya madhambi ambayo ilikuwa ikirekodiwa na malaika ikifunguliwa, nyaraka zimebakia nyeupe, hakuna kitu ndani, ndugu zangu. Na hii ni dua ambayo huwezi kuipata ila katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ndio Mtume anamfundisha Bi Aisha radhiallahu anha. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, vitu kama hivi leo yaweze kukupita kwa sababu nia yako wewe bado sio sawa na Mola wako. Haujamsafia Mwenyezi Mungu nia, bado wewe una mawazo mabaya, bado wewe una nia mbaya. Unafikiria tu bana, mimi nangojea Ramadhani ishe nirudi mani nilipokuwa kwa nguvu. Hizi ni masiku ambayo ziko mbele yetu ndugu zangu, huenda zikapita na siziweze kurudi. Namalizia hapa ndugu zangu kwa kuwakumbusha sunna ambayo imeghurwa, sunna ambayo Waislamu wengi wameghafilika nayo na wengine wanaidharau, naye ni sunna ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Mtume wa sallam alifunga Ramadhani 9 tu ndugu zangu, na katika Ramadhani 9 hiyo hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambayo Mtume alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume na wanawake wa kimaswahaba waliendelea kukaa itikafu katika 10 ya mwisho msikitini mpaka kufa kwao. Na maswahaba wenyewe na wema waliotangulia hawajawahi kuacha kukaa itikafu. Sasa ni nafasi yako wewe na mimi ndugu zangu. Na wallahi lau Waislamu wangelijua fadhila ya itikafu, hakuna mmoja wetu angeweza kuichezea hii masiku ambayo yako mbele yetu. Leo unaona Waislamu tumefunga Ramadhani nyingi hapa, wengine wetu zaidi ya 50, wengine 40. Mpaka leo Muislamu hajafikiria kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Umri unakatika, siku zinakwenda, hali ya mwili inadhoofika. Huyu bado hajaona tu kwamba yeye anakaribia, imefika wakati yeye kuwa karibu na Mungu zaidi. Maana yake tumeikumbatia hii dunia kupita kiasi ndugu zangu. Mtu leo anashindwa kuchukua leave kazini siku 10 ya mwisho ya Ramadhani, ama akaifunga biashara yake, akaifunga dunia yake nje ya maisha yake. Na wallahi hii itikafu ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika surati al-Baqara, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ilhali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu msikitini. Kwa sababu moja katika mambo ambayo inatengua itikafu ya mtu ni mtu kustarehe na mke wake wa halali. Hii itikafu ndugu yangu ambayo tunaingia msikitini kabla ya magharibi ya usiku wa 21, kwa sababu usiku wa 21 inawezekana ikawa ni Lailatul Qadr, kwa sababu Lailatul Qadr ni katika usiku tano, imma usiku wa 21 ama usiku wa 23 ama usiku wa 25 ama usiku wa 27 ama usiku wa 29. Mtume alikuwa akiingia msikitini kabla ya magharibi ya usiku wa 21, akipeleka virago vyake na vifurushi vyake na mahitaji yake msikitini baada ya salatu alfajiri, lakini kabla ya magharibi anaingia msikitini. Unapoingia ndani ya msikiti ndugu yangu, tayari umeshapanga mambo yafuatayo. Kwanza, unazima simu. Maana yake unajua nini ndugu yangu? Unaifunga hii dunia nje ya maisha yako. Hakuna kusikiza mambo ya siasa, hakuna kuzungumza mambo ya biashara, hakuna kuzungumza mambo ya mpira. Ni wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe kwa masaa 24 kwa muda wa siku 10. Swala zote tano utakuwa unaswali katika safu ya mbele hapa ndugu zangu. Takbiratul ihram haitokupita. Swala za sunna za kablia na baadia utaziswali zote, na salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8, raka mpaka ya zaidi ya hapo, ambaye kuna riwaya ambayo imesema hivyo. Utaswali tarawih pamoja na imam, pamoja na witri. Tena usiku wa manane utasimama na imam na watu, utaswali nao tahajjud, lakini hautorudia witri mara ya pili. Utasoma Qur'ani sana ndugu zangu katika siku 10 hizi, kwa sababu nafasi unaye nyingi katika hizi siku 10. Ukijipinda sawa sawa, inawezekana ukamaliza Qur'ani mara 5 au kama hivyo. Utaleta dua katika zile nyakati ambaye dua zinakubaliwa. Utakaa kwenye vikao vya kheri, majalisi dhikri, khutba ya Ijumaa, darsa msikitini, kuna muhadhara, watu wanauliza maswali. Utafaidika na mambo mengi sana ndugu yangu. Na kuuliza ndugu yangu, baada ya wewe kuwa katika mazingira kama hii ya itikafu kwa muda wa siku 10 nzima, kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe usiwe miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadri? Nafasi yako ni kubwa ndugu yangu kuliko yule mtu ambaye anayetegea tegea. Unajua kuna baadhi ya watu wanategea usiku wa 21, siku 25 unamuona anafanya. Huenda ikawa anategea kwa sababu anazo sababu za msingi, sababu ya dharura, labda kazini ya kupewa ruhusa, labda biashara yake hawezi kufunga, labda maisha haimruhusu ya kufanya hivyo. Basi hata usiku mmoja wanazuoni wanasema ni itikafu, akaamua kujipinda kwa usiku mmoja pia ni itikafu. Lakini yule ambaye atakayejipinda kwa muda wa siku 10 nzima, huyo anaye nafasi nzuri ya kuipata hii usiku. Na wallahi wewe ukiipata usiku huu, wewe umefaulu katika dunia hii na kesho akhera. Usiku mmoja tu. Mwenyezi Mungu amesema laila, hakusema lailatan wala layal, ni usiku mmoja tu.
Ukiipata hii usiku utaandikiwa umefanya ibada zaidi ya miaka 83 na miezi 4. Mwenyezi Mungu aliposema khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4, ambaye labda wengi wetu hapa hatuwezi kufikia umri huo. Mtume wa sallam anasema a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Wewe unapoona umefika miaka 70, ndugu yangu, wewe umeshapewa ziada tayari, unaelekea 80. Hii ni bonus. Lakini wengi wetu hapa hatutofika hiyo umri, ndugu yangu. Unajua, unaposema kwamba utaandikiwa ibada ya miaka 83 na miezi 4, maana yake unajua nini? Wewe taja ibada zozote unazozijua wewe ambaye Mungu ametufaradhishia katika dunia hii, utaandikiwa kwamba ibada zote hizi umezifanya kwa umri wa miaka 83 na miezi 4 kwa sababu ya usiku mmoja tu. Umeswali miaka 83 na miezi 4 ambaye labda hatujaswali umri huo wote, ndugu zangu. Umetoa sadaka ukatoa zaka kwa umri wa miaka 83 na miezi 4. Umefunga saumu ya Ramadhani miaka 83 na miezi 4. Umefunga saumu za sunna miaka 83 na miezi 4. Umekwenda haji miaka 83 na miezi 4. Umesoma Qur'ani miaka 83 na miezi 4. Wewe taja mwenyewe ndugu yangu, kwa usiku mmoja tu. Sasa lao ndio inafika 10 ya mwisho, ndio sisi hapa tunaanza kulegeza kamba, ndugu zangu. Tunaonesha wazi kwamba tumechoka. Sasa ndo watu wanafanya inakuwa ni masiku ya watu kufanya shopping ya siku ya Idi, ilhali ya kuwa ndio ilikuwa inatakana tujikaribishe zaidi, kwa sababu malengo yote iko hapo ndugu zangu. Malengo ya Ramadhani yote ni 10 ya mwisho ya Ramadhani ndugu zangu. Innamal a'mal bil khawatim, matendo yote haya inategemea mwisho wake. Leo tumeanza wote pamoja hapa, lakini sisi sote hatuwezi kumaliza katika njia ya sawa, kwa sababu kuna watu hapa wataonesha udhaifu mkubwa sana. Wewe ndugu yangu, ikiwa leo unashindwa kusubiri katika swala ya tarawih, tarawih inakushinda, ibada zingine ndio utaziweza kweli katika miezi mingine? Ikiwa hapo umeshindwa kusubiri tu, nafsi yako sheitani anakuambia ondoka, ondoka, wameshaanza kule, wameshaanza kucheza kule, mambo yanakupita, wewe unaondoka tu ndugu yangu, wala huoni kwamba hichi kitu unajaribiwa wewe, kumbe umeshindwa. Na ikiwa leo utashindwa kusubiri katika swala ya tarawih, ibada zingine kule nje ndio utaziweza? Wewe utaweza kusubiri katika saumu ya sunna? Utaweza kusubiri kwenye amana? Umekabidhiwa amana, kazi ya watu hii, umeaminiwa wewe bana, tumekuweka hapa, wewe ndio mwaminifu wetu bana. Utaweza kuchunga ikiwa wewe tarawih peke yake hapo umeshindwa kusubiri? Utaweza kuyasubiria mengine ndugu zangu? Na ndo baada ya swala hapa nitakuja kuelezea zile makosa 5 ambayo Waislamu wanaifanya katika swala ya tarawih kabla ya kutoa kipindi cha maswali. Makosa makubwa makubwa ambayo tunayafanya, pamoja na kwamba hii swala ya tarawih ni katika sunna, hauwezi kuandikiwa dhambi ikiwa utaacha, lakini wallahi utakuwa umeacha jambo la thamani katika maisha yako. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina muslimin, Allahumma ahyina muslimin, wa amitna muslimin, wa alhiqna bis salihin. Allahumma thabbitna 'inda al-mamat, Allahumma thabbitna 'inda as-su'al, Allahumma thabbitna 'ala as-sirat. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal 'izza, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.